Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa mtazamaji pamoja na msikilizaji wa kanisa la saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda kukusalimia popote pale ulipo kwa kila kona kutoka katika kona ya ulimwengu huu. Mungu akubariki sana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema na nafasi tena ya kuja mbele yenu kwa ajili ya kujifunza neno lake. Jioni ya leo tutakuwa tuna somo lingine zuri sana ambalo lina kichwa cha somo linalosema uchambuzi wa somo la Utatu Mtakatifu. Basi nipende kukukaribisha kwa ajili ya kujifunza somo hili. Utakuwa nami mwenyekiti naitwa Alpha Elia, pia tutakuwa naye mwalimu mwinjilisti Elias Kimamure ambaye ndiye atakayetufundisha hatua kwa hatua juu ya somo hili. Nipende kukukaribisha popote pale ulipo, mama, baba, dada, kaka, kwa ajili ya kujifunza maneno haya, kwa sababu tutakapomwelewa Mungu na tutakapoelewa neno la Mungu ndipo tutakapomjua huyo Mungu tunayemwabudu ni nani. Basi tujikabidhi mbele za Mungu kwa ombi. Baada ya hapo, mwenye somo tutaanza kujifunza somo letu. Karibu Mwalimu Elias Kimamure kwa ajili ya ombi.
Asante. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu umeweza kutupatia neema ya kuweza kuiona siku ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Na tupo mbele yako sasa kwa ajili ya kujifunza, lakini tunategemea mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu, akanene nasi, akanene na wasikilizaji wetu wanaotuangalia. Basi naamini kabisa kwamba katika fundisho hili hatutatoka kama tulivyokuja, tutatoka na kitu. Hebu tubariki sasa, utukubali. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Amina.
Basi wasikilizaji wetu, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu, na leo pia tuna somo la pekee. Kila siku ni somo la pekee.
Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Lakini leo tumeona katika studio tuweze kuleta fundisho hili ambalo ni uchambuzi wa somo la Utatu Mtakatifu. Na kama kuna kitu ambacho leo kimewachanganya watu na wameshindwa kuelewa vizuri ni fundisho hili. Kila mmoja anasema hivi na mwingine anasema hivi, na hii inatokana na kutokusoma Biblia. Tunatumia au watu wengi wanatumia mapokeo. Mapokeo ni kusikia, kusikiliza mtu fulani amesema, unajua, unasema kwamba basi hivi ndivyo ilivyo. Hiyo imeletea shida. Sasa katika fundisho letu la uchambuzi wa somo la Utatu Mtakatifu tuko, haina maana kwamba hatujalipitia, lakini unajua ukitaka kitu ukielewe vizuri kirudie rudie. Usisome mara moja tu alafu ukaridhika kwamba umeelewa. Rudia mara kwa mara, basi utapata kitu. Katika mafundisho haya mara nyingi huwa tunasoma vitu vingi, lakini tunashika vitu vichache au wengine kabisa tushiki kitu chochote. Kwa hiyo ni bora kusoma vitu vingi lakini ukashika vitu vichache ambavyo ni vya msingi na ni vya muhimu katika fundisho lile. Basi leo tunaanza na utangulizi. Ni utangulizi, alafu tutaendelea. Tunataka hili somo liweze kueleweka kwa wasikilizaji wetu. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua. Tutaenda hatua kwa hatua. Na hatua ya kwanza katika utangulizi namba 1. Maana nimesema tutaenda hatua kwa hatua. Namba 1. Kanisa letu la SDA limepoteza dira yake, limepoteza mwelekeo wake kutokana na fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Basi labda nisiseme tu maneno yangu, lakini niweze kusoma baadhi ya quotation ambazo Mama White ameziandika katika kitabu hiki. Tunaweza kupata quotation kadhaa hasa kutoka katika kitabu cha Selected Message, gombo la kwanza ukurasa ule wa 204 paragrafu ya pili. Hebu sikiliza msomaji wangu, msikilizaji wangu, inasomeka kama ifuatayo. Hebu nimwombe mwenyekiti wangu hapa aweze kutusomea namba 1 pale. Anasema, ndio,
Anasema kanisa la Waadventista wa Sabato limepoteza dira yake
sawa sawa,
kwa kuasilisha fundisho lililo nguzo kuu ya Ukatoliki.
Ndio.
Kanisa la SDA limetimiza omega ya ukengeufu kama ilivyotabiriwa na Ellen G. White.
Ndio.
Kwamba dini yetu ingebadilishwa.
Ndio. Hiyo ndio sababu ya badiliko. Dini yetu ingefanya nini?
Ingebadilishwa.
Ingebadilishwa. Na huu ni unabii. Ellen White alionyeshwa hali itakavyokuwa mbeleni kwamba dini yetu ingefanya nini?
Ingebadilishwa.
Ingebadilishwa. Hiyo ni Selected Message Volume 1 ukurasa wa 204 paragrafu ya pili. Lakini Biblia haiko nje na hilo. Katika kitabu cha, hebu tufungue kitabu cha Wathesalonike wa pili. Kitabu cha Wathesalonike wa pili Tuangalie Wathesalonike wa pili sura ya 2 vile vile. Msomaji wangu tusomee katika sura ya 2 mstari ule wa 3. Haya ni maonyo ambayo Paulo aliyatoa na ni unabii pia ambao alikuwa anaonyesha hali itakavyokuwa. Wathesalonike ya pili sura ya 2 na mstari wa 3.
Inasema,
Ndiyo.
mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mstari wa 4. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Asante sana. Hapa tunalenga neno ukengeufu. Nafikiri ukengeufu unaeleweka, si ndio? Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema nini? Ukengeufu. Labda tuchukulie mfano, ukengeufu unaweza kuwa ni uharibifu. Ukengeufu unaweza kuwa ni labda nyumba inaanza kuanguka. Huwa haianguki kwanza, kinachotangulia ni nini? Ni ukengeufu. Nyufa zinaanza kutokea. Kwa hiyo katika jengo letu ambalo linawakilisha kanisa, kipindi cha Paulo tayari ukengeufu katika mambo ya imani ulianza kuonekana. Na ukengeufu huo unaletwa na nani? Biblia inasema ni mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi anaye kaa mahali pa Mungu akijiita yeye kwamba ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ukengeufu ulianza kuonekana, lakini ni mtu. Maana shetani haji kama shetani ukamuona, lakini anatumia mtu. Hali kadhalika na Mungu naye anatumia mtu. Kwa hiyo shetani alitumia mtu. Sasa Paulo anaendelea kuonya, anasema kwamba mtu asije akawadanganya kwa elimu yake ule ukengeufu, yaani ile hali ya kuzorota kwa kanisa na kuingiza mambo ambayo yasiyokubalika. Huo ni ukengeufu, lakini mnavyouona hivyo msiwe na wasiwasi, mtu asije akawadanganya. Ule ukengeufu utakuja kabla ya kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Hali hiyo itaonekana. Na kweli wale ambao walipokea imani katika kanisa la Waadventista wa Sabato leo hii kama wangelifufuka wakaliona kanisa, watakataa kwamba hili silo kanisa tulilolianzisha. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ukengeufu. Ukengeufu. Hilo ni jambo la kwanza. Ukengeufu umeonekana na nabii ameonya. Paulo naye ameonya vile vile juu ya ukengeufu. Ukengeufu katika amri za Mungu na kadhalika. Watu wa Mungu walionya katika hayo, mtumishi wa Mungu. Namba 2, kusudi la somo hili, ni kutoa mwito wa Bwana.
Watu wawe tayari. Yeremia anasemaje katika kitabu cha Yeremia 6 fungu la 16 linasemaje? Hebu msomaji wangu, twende Yeremia 6:16. Kuna kitu niliacha huko. Okay, sawa sawa. Yeremia 6:16.
Inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
i wapi njia iliyo njema,
ni wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini wamesema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kwa hivyo katika kipindi hiki cha ukengeufu au uasi wa kanisa, kwa watu wa Mungu ilikuwa ni muhimu sana, hata sasa ni muhimu sana kusimama na kuuliza njia. Njia ni nini? Njia inawakilisha imani, kwamba imani tuliyo nayo ndiyo ile ambayo walikuwa nayo waliotutangulia. Ndio imani waliokuwa nayo waliotutangulia. Maana ni imani moja tu, ni imani moja, na imani hiyo imetolewa mara moja kama vile inavyozungumzwa katika kitabu cha Yuda. Kama sikosei ni Yuda ngapi hapa? Kitabu cha Yuda hapa anazungumza kitu fulani juu ya imani hiyo. Anasemaje? Yuda. Sura ya kwanza mstari wa 3, hebu tusome pale.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, mara moja tu.
Anasema ndiyo, ndiyo, ya Mara ngapi? Mara moja tu. Ogopa kitu kinachotolewa mara moja, ina maana kwamba hakitatolewa tena, na ukikipoteza basi utakipata tena. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lazima uwe makini na kitu hicho. Kwa hiyo imani hii lazima tuzingatie kwamba ndiyo imani waliotembea nayo mitume, si ndio? Ndiyo imani waliotembea nayo mitume. Je, na sisi tunatembea katika imani hiyo? Katika kitabu gani anaonya, anasema tutembee katika imani hiyo. Imani hiyo ilikuwa ni ya namna gani? Katika Waefeso imeelezwa vizuri sana. Batizo mmoja, Roho mmoja, Mungu mmoja, si ndio?
Bwana mmoja.
Bwana mmoja. Tukirudi kwenye swala la ubatizo, makanisa mengi leo yanabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakati uthibitisho huo katika Biblia haupo. Haupo. Kwa hiyo lazima turudi kwamba je, tunatembea katika imani ile ambayo mitume walitembea, imani iliyotolewa mara moja, tukiikosa basi. Kwa hiyo watu wa Mungu, watumishi wa Mungu walikuwa wanatahadharisha hilo, tuhakikishe kwamba tunatembea katika imani. Kwa hiyo ndilo kusudi la somo hili. Kusudi la somo hili ni kuonya watu wa Mungu tuweze kutembea. Hebu tusikilize roho ya unabii nasemaje katika kitabu cha, hebu soma sehemu ile namba 2 katika kitabu chetu hiki cha Badiliko la Utatu, Paragrafu hiyo inasemaje? Namba 2. Naenda na hizo namba ambazo nimezinoti. Ndio hapo hapo, anzia hapo.
Nabii wetu Ellen G. White pia alisema, wale wanaotafuta kuondoa nyayo zetu za zamani hawashikirii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyopokea na kusikia.
Ndio.
Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au Kristo, wanafanya kazi kama watu vipofu, wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuwaweka watu wa Mungu katika kuelea ovyo bila nanga. Katika hiyo tunaipata katika Manuscript Release
Kurasa nani, kurasa wa
760,
paragrafu ya 9 na hata ile ya 5 pia. Basi tutoke hapo. Jambo la tatu, katika uchambuzi huu tunaona kwamba chimbuko la fundisho la Utatu Mtakatifu na madhara yake. Fundisho la Utatu Mtakatifu na madhara yake.
yake.
Ili fundisho limeleta madhara makubwa sana kama tutakavyoyaangalia katika fundisho hili. Lakini pia linaondoa kafara ya Yesu ya mbinguni. Fundisho hili inabakiza kafara hii moja tu ya duniani. Na sasa unaposema kwamba Mungu ni wa milele, alikuwepo, anajitegemea, ana umri sawa na Baba, halafu Mungu mwenyewe ni wa milele, Roho Mtakatifu ni wa milele, anajitegemea, ana umri sawa na Baba, ina maana kwamba basi hakufa. Yesu hakufa. Kwa hiyo ile kafara ya mbinguni unakuwa umefanya nini?
Umeiondoa.
Umeshaiondoa. Na hiyo kafara ya mbinguni ndiyo ya muhimu zaidi, kwa sababu bila kafara ile ya mbinguni, hii ya duniani Haina nguvu.
haina nguvu.
Zote zinaendana. Huwezi kubaki na kafara moja, lazima kafara hii iwe mbili. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba Yesu alitoa kafara kule mbinguni, alikufa mbinguni, kaja kafa tena hapa duniani. Sasa ile ya mbinguni ndiyo inayeondoa dhambi. Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Bila kafara hiyo mwanadamu hawezi kushinda dhambi. Na katika kafara hiyo tutaona kwamba Yesu alitoa damu yake. Damu ya Yesu ilikuwa ni nini? Ni tofauti na damu ya mwanadamu. Damu ya mwanadamu ni nyekundu, lakini damu ya Yesu ni roho wa Yesu mwenyewe, ni uhai wake, ndio aliyoutoa kafara kwa ajili yetu. Na hiyo kafara ndiyo inayetusafisha na kutupatia uwezo wa kushinda dhambi. Pasipo hiyo kafara hakuna kitu, hatuwezi kushinda dhambi. Alitoa roho wake, roho, maisha yake, utakatifu wake akaweka chini. Kwa hivyo kuiweka chini kafara yake, yani hiyo mbinguni ilikuwa ni kifo. Kule mbinguni walihesabu ni kifo, kwa sababu uungu ukitolewa milele kwa ajili ya wanadamu, halafu ukaungana na ubinadamu, basi hiyo kafara imetolewa milele, Yesu asingeweza kurudi katika hali yake ile ya kwanza ya uungu. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo chimbuko la fundisho la Utatu Mtakatifu na madhara yake ndiyo hayo, linaondoa kafara ya Yesu ya mbinguni. Watu wanafikiri kwamba Yesu alitoa kafara tu moja pale msalabani, lakini kafara ya kwanza aliitoa mbinguni, kafara ya pili alikuja kuitoa wapi?
Duniani.
Kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu 100% wakati anatoa kafara hapa duniani. Na Yesu alikuwa pia Mungu 100%. Haya mambo tutakuja kuyaona hapo mbele. Ubinadamu wa Yesu ni 100% na uungu wake 100%. Kwa hiyo kila ambacho kilitolewa kule mbinguni ni uungu ule aliyokuwa nao, akautoa nafsi yake, uhai wake, ndio tunaita Roho Mtakatifu. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Hilo ni jambo la tatu, lakini pia tunaweza kulihakikisha katika selected message hiyo hiyo kipengele cha tatu pale. Hebu soma. Nabii anasema nini kipengele cha tatu pale? Hebu tusomee.
Anasema
Ndiyo.
kwa kuondoa patakatifu na kafara ya upatanisho kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, hakuna kitu kingeweza kuunda chukizo kubwa zaidi Na hivi ndivyo mchakato mpya wa Waadventista ulivyofanya kuanzia mwaka wa 1930.
kabisa kabisa. Ndiyo.
Kupitia mtu mmoja Leroy Edwin Froom. Froom aliingiza kwa siri fundisho kuu la Roma la Utatu Mtakatifu. Fundisho hili lilipigiwa kura rasmi na Baraza Kuu la Kanisa la Waadventista wa Sabato katika kikao chake cha mwaka 1980 kilichokaa katika jimbo la Texas, Dallas, Marekani.
Unaona, hilo ndilo chimbuko la fundisho hili. Chimbuko hili, fundisho hili sio la asili, ni chimbuko ambalo la kuundwa. Watu wamekaa katika baraza kama ulivyosikia, wakatengeneza fundisho hili na wakapiga kura. Sasa neno la Mungu linapigiwa kura?
Hapana.
Huwezi kupigia kura neno la Mungu kwamba liwe hivi. Neno la Mungu ni original. Linabaki vile vile kama lilivyo. Na vile vile historia haijatuficha mtu aliyeingiza fundisho hilo kwa Waadventista wa Sabato. Maambiwa ni nani bwana?
Edwin Leroy Froom.
Edwin Roy Froom ndiye aliyeingiza hili. Haya yote yako wazi, historia iko wazi, lakini bado uelewa wa watu unakuwa mgumu, sijui kwa sababu gani. Kila kitu kiko wazi, unaona. Jambo la nne, kulazimishwa kwa kanisa la SDA kupokea fundisho la Utatu Mtakatifu. Unajua waasisi wetu, ukisoma kitabu hiki sura ile ya nani, sura ile ya 4 katika kitabu hiki cha Badiliko la Utatu, kitakwambia kwamba waasisi wetu hatukuwa na fundisho hilo. Hebu nenda sura ya 4 pale tuwagusie, japokuwa tutakuja kuisoma baadaye, lakini tuweze kugusia tu kwamba waasisi wetu, sura ya 4, sura kabisa, sura ya 4 ya kitabu hiki. Hebu angalia pale sura ya 4, enda sura ya 4 pale, tangulizi mwanzo tu wa sura ya 4 pale. Kuna quotation ya Bibi White ambayo ndio naitafuta pale. Taratibu, sura ya 4 umeipata? Hebu soma tu hata haya maelezo ya kichwa cha somo yanasemaje. Tutakuja kuyasoma haya mafundisho kwa sababu tuko katika uchambuzi.
Ukweli wa kihistoria Waasisi hawakuwa wana utatu.
Ndio, huo ndio ukweli. Soma historia inakuonyesha kwamba waasisi hawakuwa wana utatu.
Utatu.
Kwa hiyo walilazimishwa, kanisa la Mungu lililazimishwa. Lililazimishwa kufanyaje?
Kupokea fundisho hilo.
Rudi sasa pale. Rudi sasa pale, soma maelezo yale mazuri, kipengele cha 4.
Kanisa liliambiwa kwamba ikiwa lingetaka kuwa la wanaoguswa rohoni au la kiinjili na sio dhehebu lisilokubalika, basi lingelazimika kukubali fundisho la Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Hivyo kanisa likiahidi kwa Roma na baraza la makanisa ulimwenguni na kupiga kura kukumbatia fundisho kuu la Roma.
Mbona mambo yako wazi jamani? Kanisa lililazimishwa. Lililazimishwa na nini?
Na kanisa la Roma.
Na kanisa la Roma. Wakaambiwa kwamba kama mnataka na ninyi mjulikane, muwe miongoni mwa makanisa yanayojulikana, sio makanisa ambayo ni takataka, hayajulikani, yanatupwa kule. Hapana. Na ninyi muwe miongoni mwa makanisa maarufu yanayojulikana ya kiinjili, lazima mfanye nini?
ya kiinjili, Mjiunge na fundisho hili.
Mlikubali fundisho hili. Unaona? Uzuri ni kwamba historia haifichi kitu, na hivyo vitabu vyote vipo hapo. Hebu wasomee watu vitabu hivyo kuhusiana na kulazimishwa. Viko hapo vitabu, quotation zote ziko hapo za historia.
Hii quotation inasema ni so much in common, ukurasa wa 33, Constitution and the Rules of the World Council of Church, ukurasa wa 3 hadi wa 4.
Inaonyesha. Kitabu hicho tunacho, hata mimi nacho, Constitution ya WCC. WCC maana yake ni World Council, World Churches, World Council of Churches, yani muungano wa makanisa Ulimwenguni, muungano wa makanisa ya Kikristo ulimwenguni.
ulimwenguni.
Na ndiyo sababu iliyopelekea kanisa la SDA leo kuwa katika umoja wa madhehebu na ni wanachama katika WCC. Walilazimishwa, kama ninyi mmekuwa wenzetu, basi lazima mkubaliane na fundisho hili. Sasa kuna fundisho la Mungu ambalo mtu analazimishwa?
Hapana.
Si ni kitu cha ajabu. Hata hivyo watu akili zimefumbwa, hawawezi kusikia, hawawezi kuelewa, sijui kwa nini. Jamani, tusome, tusome, tusome. Ninashangaa hata watumishi wa Mungu, wainjilisti wenzetu katika kanisa letu hili hawataki kusoma, wanataka maelezo tu basi. Yani hivi vitu tunahitaji kusoma ili kuelewa vizuri, viko wazi. Na sasa kama hatuwezi kusoma hivi vitu na kuvirudia rudia, utawezaje kumwelezea mtu mwingine ambaye haelewi, ambaye hajasoma? Kusoma ni muhimu, watu wa Mungu. Historia iko wazi, ni kwamba ni fundisho la kulazimishwa, ni fundisho ambalo walilipokea kwa masharti kwamba msipofanya hivi, msipopokea fundisho hili, basi hatuwezi kuwaelewa kwamba ninyi ni wenzetu. Sasa kwa sababu huu umoja, unajua kwa viongozi huu umoja una manufaa. Una manufaa, una manufaa. Kwa hiyo ili wasije wakapoteza yale manufaa ya kuwa katika umoja huo, hasa viongozi, basi wakalazimika kwa kujiunga, lakini wakajiunga kwa siri, kwa sababu hili jambo sio la leo, ni la muda mrefu, na wengi Walipokuwa wanaambiwa kwamba jamani, mbona tunaona kwenye runinga, mbona tunaona hata kwenye maandishi, mbona tunaona hata kwenye kanuni, kwenye constitution kwamba kanisa letu limeingia huko, wanawaambia hapana, huu ni uongo na nini. Hii ni shida. Hebu twende namba 4, namba 5, samahani. Namba 5, wajibu wa Waadventista waaminifu. Kuna wajibu wa Waadventista waaminifu.
Waaminifu.
Unajua, ndani ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato kuna Waadventista ambao si waaminifu, wapo pale kwa maslahi yao mengine tu, lakini kuna Waadventista ambao hata leo wako ndani ya kanisa la SDA wanalia, lakini hawajui mahali pa kwenda. Wanajua kabisa kwamba meli yetu imepoteza mwelekeo, gari letu limepoteza mwelekeo, treni yetu imepoteza mwelekeo, na wanatamani kutoka wale Waadventista asilia, lakini hawajui pa kwenda. Wanabaki wanasema kwamba sasa tutakwenda wapi? Lakini ninawaambia kwamba tokeni, tokeni mwende katika ukweli, msing'ang'anie kwenye majumba hayo mkadhani kwamba hapo ndipo penye ukweli, hapo ndipo Mungu atakuta, Yesu atakuja wakute hapo. Hapana, wito ni huu unatolewa kwa Waadventista waaminifu ambao bado wako katika majengo hayo. Soma Isaya 58 mstari wa kwanza inasema nini? Naongea kwa uchungu sana, kwa sababu watu wa Mungu wameelewa shida, lakini bado wamekaa tu pale wanangojea ajali itokee. Ni jambo la ajabu sana. Isaya 58 fungu la kwanza.
Piga kelele usiache.
Piga kelele usiache. Huo ndio wajibu wa Waadventista waaminifu.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Wahubiri watu wangu kosa lao,
Wahubiri watu wangu kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hata kama hawaelewi, kazi yetu sisi ni kupiga kelele. Hata kama zile kelele wanazizibia masikio, wewe endelea tu kuongea. Endelea tu kuongea. Na usingojee kupata nafasi maalumu na mahali maalumu. Anasema uwe tayari wakati ukufaao na wakati usio kufanya nini?
Usio kufaa.
Usio kufaa. Piga kelele hata kama hawapendi. Ngoja nikwambie mjukuu wangu, juzi wakati natoka Tanga na kuja, nilikuwa na karedio kangu, nilikuwa napenda kutembea na kale karedio kangu, nimejaza nyimbo za Mungu mule. Basi nimeingia basi ambalo wanaonyesha nani, wana zile nani zao zile, yale manani ma TV wanaonyesha nyimbo za watu matusi. Yani dunia imefika mbali sana. Basi sasa nilipochoshwa na yale manyimbo ya ovyo ovyo yale, watu wako uchi wanaimba matusi, na mimi nikaamua kuweka nyimbo zangu. Nilipoanza kuweka nyimbo, basi zima wote wakafurahia, lakini kondakta mwenye basi lile akaja akasema, mzee, tafadhali chukua earphone, weka
masikioni,
weka masikioni. Nikasema, kwa nini wewe usiweke masikioni hiyo ya kwako? Unatusikilizisha kitu ambacho hatukitaki. Sasa mimi ya kwangu unasema niweke masikioni, siweki. Siweki. Na mimi ni mteja wa basi hili, nina uhuru wa kufanya kila ambacho ninaona kwamba ni sahihi. Nikaungwa mkono na wateja wenzangu pale, wakasema ni kweli tumechoka kusikilizishwa manyimbo ya matusi haya, sijui inama inama, sijui nini.
Hatutaki. Mzee, weka nyimbo. Nikasema tayari ujumbe umefika kwa watu. Yule kondakta, yule mwanamke akafadhaika, lakini baadaye tulikuja tukawa marafiki. Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Kwa hivyo kupiga kelele katika dunia hii ambayo imechanganyikiwa ni wajibu wa Waadventista waaminifu. Piga kelele, usiache, hata kama wanachukia. Na mimi si nafasi yangu, na mimi si nina haki ya kufanya hivyo, hata kama hiyo haki itaniletea madhara au hata kama itanigharimu kufanya hivyo, lakini hatuwezi kuvumilia kusikiliza uovu. Lazima tupige kelele mpaka imeshindikana, lakini tumewaambia, si ndio? Jambo tano. Jambo la sita, kupoteza imani katika vitabu vya shuhuda ndiyo shida ambayo leo iko katika kanisa letu la SDA. Wamepoteza imani katika vitabu vya shuhuda. Vitabu vya shuhuda vimeonya, lakini hakuna kitu, hawasikilizi kwa sababu hawavisomi. Wamevitupa huko, tena havina thamani. Si nabii alisema kwamba wataleta vitabu vya maandiko ya namna gani? Wataleta vitabu vya wanasema vya kizazi kipya. Lakini mtu wa Mungu soma. Hebu tuangalie hayo katika kitabu cha Counsel for the Church kinasemaje?
Inasema
Ukurasa wa 94 paragrafu ya 3.
ukipoteza imani katika shuhuda utapeperushwa mbali na ukweli wa Biblia.
No, huo ndio ukweli. Ni Sister White amesema hivyo katika kitabu cha nani, Counsel for the Church, ushuhuda kwa kanisa. Ukipoteza, hebu yasome yote.
Ukipoteza imani katika shuhuda utapeperushwa mbali na ukweli wa Biblia.
Huo ndio ukweli.
Nimekuwa na hofu kwamba wengi wangechukua msimamo wa kuuliza, kuwa na shaka, na katika dhiki yangu kwa nafsi zenu ningewaonya. Ni wangapi watatii onyo hilo? Ujumbe wangu kwako ni usikubali tena kusikiliza bila kupinga upotoshaji wa ukweli. Fichua mambo ya kipuuzi ambayo kama yakipokelewa yataongoza wachungaji na matabibu na watendakazi wa kimishionari wa tiba kuupuuza ukweli.
Yaweke hadharani. Ndiyo
Kila mmoja sasa asimame katika ulinzi wake.
kabisa kabisa kabisa. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kurefusha sana mambo, nataka niongee machache, lakini basi tuweze kuyaishi, tuweze kuona jukumu letu kwamba hatujafanya jukumu letu la kuweka wazi maovu. Hata sisi yanapotendeka mbele yetu tunayafurahia, tunayachekelea. Huwezi kuona mtu wa Mungu. Zamani watu wa Mungu, hata ukiwa kwenye basi, watu wa Mungu walikuwa wanakemea dhambi, lakini leo dhambi inatendeka mbele yetu, watu baada ya kuikemea anasema achana nao bwana, ndio dunia ilivyo, utaiweza. Kwa hiyo adui amepata nafasi kubwa sana ya kudhoofisha imani ya watu wa Mungu kwa sababu hawawajibiki. Hawajibiki. Kama we ni mchungaji, wajibika. Kama we ni mwinjilisti, wajibika. Kama we ni mtu wa Mungu, wajibika. Kwa nini ukae kimya wakati maovu yakitendeka na wewe upo? Wewe unamwakilisha Mungu. Kwa nini ukae kimya? Wajibika. Ujue umepewa kazi hapo ya kufanya. Unapoona maovu yakitendeka, basi hapo umepewa kazi ya kufanya. Mwambie Roho wa Mungu kwamba sasa hapa naanzia wapi Bwana kukemea hii dhambi. Nimalize kwa kusema haya, ujumbe huu kuhusu fundisho la Utatu Mtakatifu ni onyo kwa watu wetu. Kwa nini anasema hivi?
Ujumbe huu hauhusu wa kitabu hiki, hauhusu watu wa nje, unahusu watu wa ndani. Hata sisi tulioko ndani ni wazi kabisa kwamba hatujaupokea ujumbe huu bado. Ndiyo maana anasema ni ujumbe unaohusu watu wetu wa ndani, yaani Waadventista wa Sabato na hata watengenezaji. Sisi wenyewe humu ndani unatuhusu kwa sababu bado tuna maswali mengi juu ya fundisho hili ambalo liko wazi sana. Huu ulikuwa ni utangulizi tu, lakini nimeahidi kwamba tutaendelea na uchambuzi huu wa kitabu hiki cha Badiliko la Utatu kila mpaka tutakapoweza kukimaliza, na Mungu atusaidie.
Amina.
Natoa mwito ndugu yangu, wewe mwinjilisti mwenzangu, wewe mchungaji mwenzangu, usikikose kitabu hiki. Wewe ambaye ulikuwa hujaelewa, ukisoma tu andiko hili Utatu Mtakatifu, wengine wanasema huyu amemkataa Roho Mtakatifu. Hapana, sio maana yake hiyo. Hatumkatai Roho Mtakatifu, lakini tunamkubali kwa namna ambavyo waasisi waliweza kulifundisha hili fundisho. Hatulikubali kwa namna ya fundisho lilivyotolewa kwa kulazimishwa, kwa kupigiwa kura likaingizwa. Sasa unaweza kusema kwamba mbona iko katika Mathayo 28 fungu lile la 19, ukawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo fungu halipati support na mafungu mengine ya Biblia. Ili waweze kuelewa kwamba hili fungu linasapotiwa, maana Biblia inasema kwamba huku kidogo huku kidogo. Biblia inajitafsiri yenyewe, huku kidogo na huku kidogo, lakini ukiliangalia fundisho, na hii ni katika kumaanisha kwamba fundisho lazima liwe na ushahidi. Katika ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba ushahidi wa watu wangapi una
Wawili. Kuanzia wawili.
wawili au watatu. Hali kadhalika na usomaji wa mafungu haya. Ndio maana unaposoma Biblia unakuta hili limeonyeshwa mahali fulani, limeonyeshwa tena na kitabu kingine na kitabu kingine na kitabu kingine, kwa ushahidi wa mafungu kadhaa. Lakini fungu linalosimama lenyewe peke yake bila kusapotiwa na mafungu mengine au na vitabu vingine vya Biblia, basi hilo ni fungu la kuingizwa na mtu. Na hilo sio geni pia, kwa sababu Biblia nyingi leo mafungu mengi yameingizwa na watu. Ili uelewe hilo, hebu nenda kachunguze Biblia ya nani, ya Katoliki. Kuna mambo ambayo hilo hilo la ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa wao waliandika ya kwao na wanajua hilo fundisho lilitoka wapi, kwenye Biblia yao halipo. Basi mtumishi wa Mungu, msikilizaji wangu, nina kuomba sana wakati tutakapokuwa tunaendelea na kitabu hiki, basi hebu fuatilia mambo haya upate kufunguliwa. Lakini zaidi ya yote, hebu pata kitabu hiki. Bei yake ni shilingi 5,000 tu, na ukikihitaji nitafanya kila jitihada ya kukufikishia mahali popote ulipo. Ni shilingi 5,000. Si kwamba nia yangu ni kupata pesa, lakini nia yetu ni ili zile pesa tuendelee kuchapa vitabu hivi, kwa sababu bado vinahitajika na wengi. Watu ambao wameshapata ukweli huu wanavihitaji kila mahali. Hebu jipatie na wewe cha kwako na Bwana atakubariki. Lakini kwa wainjilisti wenzangu, jamani, tafadhali tusome, tusome, tusome. Tusipokee tu Kwa sababu fulani amesoma. Hebu hakikisha na wewe mwenyewe, na usisome siku moja, jaribu kuyapitia haya masomo, fanya uchambuzi wa kina, utaelewa mambo kwamba kumbe shetani yuko vitani. Tunaomba Mungu akubariki, akusaidie katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Ndugu mtazamaji, tukutane tena hapo kesho katika mwendelezo wa masomo na vipindi vinavyokujia kila siku saa 11. Mungu akubariki, Mungu akubariki na Mungu azidi kukuweka karibu ya wokovu wako kila siku. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi. Amina. Tutafunga kipindi kwa ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako.
Kweli.
Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba msamaha wa dhambi na makosa yetu. Utusamehe na utuhurumie. Sio sisi tu, hata wafuatiliaji wanaoendelea kutufuatilia na kujifunza maneno haya Bwana, ukapate kuwasamehe. Lakini ukishatusamehe Bwana, tubadilishe nia zetu na mawazo yetu yaweze kukuelekea wewe. Tufanye yale yaliyo mapenzi yetu. Hasa tunapoendelea kuleta masomo haya Bwana, lengo hasa ni sisi tutambue ya kwamba ni nini Kristo alikitoa au ni nini Kristo alikifanya kwa ajili yetu, tupate kujua kwa ajili ya kuweza kushinda dhambi. Maneno haya au kusudi hizi, lengo hizi zimefunikwa kwa miaka mingi, lakini kanisa la saa 11 linapoendelea kuziibua na kuzichimbua zaidi, Yesu tunakusihi zikapate nguvu na kuweza kuenea na kuwafikia watu wengi katika ulimwengu huu. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji neema yako. Uwe pamoja nasi na utuongoze na utulinde. Tunapoendelea kujifunza, hebu tunakusihi ufungue akili za kila mmoja mmoja, ili anapopata maneno haya yakapate kumsaidia na akapate kuyapokea katika haki na kuyafanyia kazi. Ndilo ombi letu, tukiomba tukishukuru ya kwamba hata siku zingine utatupa pumzi, tutaendelea kujifunza na kuleta maneno haya. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Tunaomba na kushukuru ni katika jina lake Yesu, amina.
Amina. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.